Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya alfajiri saa 10 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Na jana nilikuwa nimetangaza ya kwamba hii ni wiki ambayo tunaenda kuwa na mfungo wa siku 5 kuanzia leo Jumatatu hadi Ijumaa, na huu ni mfungo wa toba, kutafuta uso wa Bwana. Na Roho wa Bwana aliposema na mimi, kuna namna ambapo Bwana anataka kuingia ndani ya maisha yetu na kufanya vitu vikubwa sana ambavyo tumekuwa tukivihitaji kwa muda mrefu, lakini hatukujua ya kwamba Mungu anatusikia lakini hayupo pamoja nasi. Lakini ili Mungu aweze kutusikia na yeye kuwa pamoja nasi, ni lazima twende mbele za uso wake kwa toba. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 24, nitasoma kuanzia ule mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Naenda kuutafuta uso wa Bwana. Maandiko yanasema ni nani atakayeweza kusimama patakatifu pake? Ni nani atakayeweza kusogea katika nyua zake? Maandiko yanasema kwamba ni yule mtu mwenye mikono safi, kwa maana ya kwamba ni mtu aliye safi ambaye katika ulimwengu wa roho hana hila, katika ulimwengu wa roho hana mashtaka, ni mtu safi katika ulimwengu wa roho. Lakini maandiko yanasema hivi, hichi ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana. Tunamtafuta Mungu na kuutafuta uso wake kwa toba. Nataka twende mbele za uso wa Bwana tukaombe toba usiku wa saa 10 tunapoenda kufungua maombi haya ya mfungo rasmi. Tunataka twende tukaombe toba kwa Mungu aliye hai, tukamwambie Mungu tuwezeshe tuje malangoni kwako kwa toba. Hakuna kinachoweza zuia baraka za Bwana kwa mtu ambaye ana mikono safi, na Mungu anaenda kwa mtu mwenye mikono safi. Uso wa Bwana hujidhihirisha kwa mwenye mikono safi. Nasema hivi, mimi sijajua unapitia hali gani ama una struggle kwa kiwango gani. Yamkini kuna mahali unamtaka Bwana na nguvu zake. Nataka niseme kitu kimoja, tafuta uso wake kwa toba. Maandiko yanasema katika mstari ambao tumeuzoea sana, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kumbe tunautafuta uso wa Bwana kwa toba. Kuna vitu vinaenda kufunguka ndani ya maisha yetu kwa toba. Nataka twende mbele za uso wa Bwana usiku wa saa 10 tukaombe, tukamsii Mungu kwamba aanze na sisi kwa toba, na mtu mwingine aone umuhimu wa haya maombi, kwa sababu kuna jambo jipya linaenda kutokea ndani ya maisha yetu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Uturehemu Mungu liye hai, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako. Asante maana Mungu liye hai, hichi ndicho kizazi cha wakutafutao we Mungu wa Yakobo. Hichi ndicho kizazi cha wakutafutao we Mungu wa kweli. Tunautafuta uso wako kwa toba, tunakuja mbele zako kwa toba. Uturehemu Bwana sawasawa na fadhili zako, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote, ututakase kabisa kwa dhambi zetu, utuoshe kwa hisopo yako, maana tumetenda dhambi na dhambi yetu i mbele yetu daima. We Mungu uliye hai, tunapokuja mbele ya uso wako kwa toba, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, usikumbuke uovu wetu tena. Anza na sisi kwa upya Mungu uliye hai, anza na sisi Mungu uliye hai kwa upya. Tunakuja mbele ya uso wako, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana, utuoshe katika jina la Yesu. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, ututakase tukawe weupe kuliko theluji. Tunakuja mbele ya uso wako kwa mfungo wa siku 5 za kutafuta uso wako Mungu wetu, kwa mfungo wa siku 5 za kutafuta nguvu zako, uweza wako, nuru yako. E Mungu uliye hai, tunajua ndani ya maisha yetu tunakuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote, na ndio maana tunakuja mbele zako kwa Toba, uturehemu Mungu uliye hai, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Umesema we Mungu unasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utatutakasa, tutakuwa weupe kuliko theluji. Umesema Mungu uliye hai utatuweka mbali na dhambi zetu kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoenda kutuweka dhambi zetu mbali na sisi. Hautakumbuka dhambi zetu tena tutakapokuja mbele zako kwa mioyo ya toba. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukijinyenyekeza ya kwamba Mungu, yamkini tumekutenda dhambi kwenye kona mbalimbali za maisha yetu. Yamkini zipo dhambi ambazo zipo mbele yetu zimezuia baraka kuingia ndani ya maisha yetu, zimezuia mpenyo ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kwa toba. Roho Mtakatifu, tunautafuta uso wako, tunatamani tuone uso wako, na tumejua ya kwamba uso wako unapatikana kwa toba. Mtu yote anayekuja mbele zako kwa moyo wa toba, unamrehemu, unamtakasa, unaanza naye kwa upya. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo tumekutenda dhambi, mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambapo tumeenda kinyume na maagizo yako, mahali ambapo hatujaenda sawasawa na mapenzi yako, tunakuja mbele zako kwa toba, Mfalme wa amani, kama vile Daudi alivyosema, e Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe Mungu ujulikane kwa una haki utoapo hukumu. Wewe Mungu wangu ujulikane kwa una haki unenapo, na kuwa safi pale unapotoa hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wewe wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe Mungu uliye hai, unioshe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe Mfalme amani, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, Mungu uliye hai, tufanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondwa ifurahi tena. Mungu uliye hai, awaye yote kwenye mateso, mpe furaha tena upya kwa rehema na neema zako. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana, kwa jina la Yesu. Utusafishe kwa hisopo yako, nasi tutakuwa safi. Utuoshe, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji. Mungu uliye hai, utufanye kusikia tena furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zetu, utufanye tena kwa upya, uzifute hatia zetu zote mbele ya uso wako. E Mungu, tuumbie moyo safi, utufanye upya roho iliyotulia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, utufanye tena upya kwa roho iliyotulia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, usitutenge na uso wako Mungu uliye hai, usitutenge na roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, utusafishe katika uovu wetu Bwana, usikumbuke dhambi zetu Mungu uliye hai, uturejeshe furaha ya wokovu wako, ututegemeze kwa roho ya wepesi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tutawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako Mungu uliye hai. Wewe Mungu uliye hai, utuondolee hila ya adui mbele yetu iliyotushikilia kwa dhambi zetu. Uturehemu Bwana, maana tunautafuta uso wako asubuhi ya leo, tunautafuta uso wako ndani ya siku hizi tano, tunautafuta uso wako Mungu wa kweli. Yamkini baraka zimezuiliwa mbele yetu Roho Mtakatifu, yamkini neema imezuiliwa mbele yetu kwa dhambi zetu. Roho Mtakatifu, toba ni unyenyekevu. Tunautafuta uso wako Mungu wetu, tunautafuta uso wako Mfalme wa amani, tunakuangalia we Mungu wa kweli, wakutafutao wewe Bwana hawatatahayarika, hawataaibika. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele ya uso wako, tunaomba toba, uturehemu Bwana, tunaomba rehema zako Mfalme, utuoshe kwa hisopo yako, kwa jina la Yesu Kristo Wa Nazareth, Mungu uliye hai, uturehemu kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Yamkini tumekutenda dhambi kwa mawazo yetu Bwana, tumewaza ubatilifu, tumewaza uovu mbele ya uso wako, ipo hatia. Roho Mtakatifu, tunaomba toba, uturehemu Bwana kwa mawazo yetu mabaya, utuoshe kwa damu yako kwa vile tulivyowaza vibaya. Roho Mtakatifu, mawazo ya mwanadamu yamebeba uharibifu, lakini kweli yako ndio iliyobeba uzima. Mungu uliye hai, tunaomba toba mahali ambapo uharibifu uliingia ndani yetu kwa mawazo mabaya. Roho Mtakatifu, tunaomba toba tulipokutenda dhambi kwa mawazo mabaya, utusamehe dhambi zetu, utuoshe kwa hisopo yako, usikumbuke uovu wetu kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatutenge na dhambi zetu, ukatutenge na uovu wetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umeachilia toba ndani yetu, nasi tunakuja mbele ya uso wako tukiomba neema, tupate neema, tupate neema machoni pako Bwana, usikumbuke uovu wetu katika jina la Yesu. Yamkini tumekutenda dhambi kwa matendo yetu, tumetenda dhambi wa yoyote. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele ya uso wako, tunatafuta neema machoni pako, tunautafuta uso wako Bwana kwa toba. Uturehemu Bwana, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba toba. Mungu aliye hai, tunaomba uturehemu, mfalme wa amani. Tunautafuta uso wako Jehova, mahali ambapo adui amenyanyua mashtaka dhidi ya maisha yetu, amenyanyua mashtaka dhidi ya uchumi wetu, amenyanyua mashtaka dhidi ya afya zetu, amenyanyua mashtaka dhidi ya ndoa zetu, amenyanyua mashtaka dhidi ya amani yetu. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa toba, wewe utakayefuta hati za mashtaka za adui ambazo amezinyanyua kututesa, kutunyanyasa, kutuonea kwa sababu ya zile dhambi ambazo tulizitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Roho Mtakatifu, tunaomba toba, tunakuja mbele zako kwa moyo uliopondeka, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana uturehemu, utuoshe Mungu uliye hai, unavyotutakasa na kutusamehe. Futa hati za mashtaka za uharibifu wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Futa hati za mashtaka Mungu uliye hai. Hichi ndicho kizazi cha tukutafuta we Mungu uliye hai, tunakutafuta we Mungu uliye hai, tunautafuta uso wako Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunajua kabisa ya kwamba mkono wako haukupungua kuokoa, wala jicho lako halikushindwa kutuangalia. Dhambi zetu zimetutenga na uso wako. Roho Mtakatifu, tunaomba toba, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba utuoshe Mungu uliye hai kwa jina la Yesu. Usikumbuke uovu wetu Mungu uliye hai, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema zako Bwana, zimekuwapo tokea zamani. Roho Mtakatifu, kumbuka rehema zako, kumbuka fadhili zako, zimekuwepo tokea zamani. Adui yetu asifurahi kwa kutushinda. Roho Mtakatifu, maadui zetu asifurahi kwa kutushinda, na uso wako Bwana ukawe pamoja nawe, ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Sawa sana maandiko yako umesema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone hata hataki kusikia. Lakini ipo toba ya kweli asubuhi ya leo. Umesema njooni malangoni kwangu kwa kutubu, nasi tunakuja malangoni kwako kwa kutubu, tunakuja malangoni kwako Mungu uliye hai. Umesema na tukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkuu, nasi tunakuja mbele ya uso wako, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Mungu, tunaomba uturehemu Mungu uliye hai, tunaomba ututakase kwa damu yako, tunaomba utuoshe kwa hisopo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, usikumbuke dhambi zetu Bwana, tuweke mbali na dhambi zetu Mungu uliye hai, mashariki na magharibi. Mungu wetu, umesema wewe ni Mungu unayesamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Mungu uliye hai, tunajua mkono wako ni mwepesi kuokoa na wala hauwezi kupungua. Mkono wako ni mwepesi sana Mungu uliye hai, hata mkono wako ukatutoa katika hila za uharibifu. Tunajua kabisa ya kwamba tumekutenda dhambi kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, Mungu uliye hai, kwa kutokuamini kwetu tumekutenda dhambi Mungu uliye hai, maana umesema jambo lolote lisilofanyika kwa imani ni dhambi. Tunajua kabisa ya kwamba kuna nyakati tumeenda pasipo imani.
Tumekutenda dhambi Mungu wa kweli. Tunakuja mbele ya uso wako kwa toba. Tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Mungu tutakase, tunaomba Mungu tuoshe. Tunakuja mbele zako kwa siku 5 za maombi ya toba, tukiutafuta uso wako Mungu uliye hai. Tunaomba Roho Bwana utuwezeshe na kutupigania katika nyakati za kuutafuta uso wako Bwana. Tunakukimbilia we Mungu uliye hai. Umesema kutumainio wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo utakavyowazunguka watu wako. Nasi ni watu wako Mungu uliye hai, tunaokuja mbele za uso wako kwa toba. Tunajua Mungu uliye hai, uso wako unapatikana kwa toba. Tunakuja mbele zako tukiomba uturehemu mahali ambapo tumetenda dhambi, mahali ambapo tuliingia wasiwasi na mashaka kwa maana ya imani kutokuwepo, na umesema lolote linalofanyika nje ya imani ni dhambi. Roho Bwana turehemu mahali tulipoogopa. Roho Bwana turehemu mahali ambapo tulipata hofu, wasiwasi na mashaka. Roho Bwana turehemu mahali ambapo tulipungukiwa na imani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tutakase Mungu uliye hai, tuoshe Mungu uliye hai, usikumbuke dhambi zetu tena. Mahali ambapo tumekutenda dhambi we Bwana, mahali ambapo tumetenda dhambi kwa majina yake, Roho Mtakatifu tunakuja mbele zako kama watu wako, e Mungu uliye hai, waanza siku na Bwana. Tunakuja mbele ya uso wako tukija kwa toba. Roho Bwana, hatutaki kujihesabia haki. Yamkini matendo yetu tunayaona ni safi mbele za uso wako, lakini yamkini tumekutenda dhambi. Roho Bwana, tunakuja mbele za uso wako, yamkini tumekutenda dhambi kama vile Ayubu alivyoenda mbele ya uso wako kwa toba juu ya watoto wake, ya kwamba yamkini wamekutenda dhambi. Roho Mtakatifu, nasi tunakuja mbele ya uso wako, yamkini tumekutenda dhambi. Zipo dhambi ambazo watoto wako tunazijua tumekutenda, Mungu uliye hai, nasi tunakuja mbele ya uso wako kwa toba. Hizi zipo dhambi ambazo hatuzijui, lakini Mungu uliye hai, kutokuzijua dhambi zetu, kutokuzikumbuka dhambi zetu hazitufanyi tuonekane wenye haki, bali tutakapokuja mbele zako kwa toba, we Mungu ni wa rehema, unazifuta dhambi. Mungu uliye hai, turehemu hata kwa zile dhambi ambazo hatuzikumbuki, tutakase hata kwa zile dhambi ambazo hatuzikumbuki kabisa, tumezisahau, lakini Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Uturehemu Bwana, ututakase Mungu uliye hai, utuoshe mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako kwa toba, kwa unyenyekevu Mungu uliye hai, tunanyenyekea mbele ya uso wako, tunanyenyekea mbele ya makerubi, mbele ya uso wako mfalme wa amani, ambao umezungukwa na makerubi na maserafi na wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika wamekuzunguka Mungu uliye hai. Nasi tunakuja katika kiti chako cha rehema kwa toba Mungu uliye hai, uturehemu Bwana, ututakase Mungu uliye hai, utuoshe kwa hisopo yako katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, usikumbuke dhambi zetu, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, utupe neema tena ya kusimama katika jina la Yesu. Tupe neema tena ya kuwa wasafi mbele ya uso wako, tupe neema tena ya kuwa safi mbele ya kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu. Tunapokuja kwa toba, tunaomba Bwana milango na malango vikawe wazi mbele yetu. Asante kwa maana Mungu umeturehemu. Asante kwa maana Mungu utatupa kuiona toba ya kweli ndani ya wiki hii, tukatembee katika toba halisi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.